Snura ametangaza rasmi kuacha mziki na kuigiza na kudai kwamba nyimbo zake zisipigwe tena. Mwanamuziki wa zamani na mwigizaji Snura atangaza kuacha mziki rasmi, aomba nyimbo zake zisipigwe tena. Snura Mushi ametangaza kuacha rasmi mziki na shughuli za kisanaa na kujikita zaidi kwenye dini. Amezitaka media na watu binafsi kuacha mara moja kufanya hivyo kwa kuwa amebadilisha aina ya maisha yake kabisa. Snura ambaye aliweza kujizolea umaarufu zaidi kutokana na kuimba mziki wa Bongo Flava lakini na kuigiza, safari hii anadai kwamba ameshamrudia Mwenyezi Mungu, hivyo anaomba nyimbo zake zisipigwe sehemu yoyote na wala kwenye media au taasisi ambazo ni binafsi, huku wengi wakimpongeza kwamba ni hatua nzuri aliyofikia, huku mwigizaji mwenzake Johari akidai kwamba yeye hawezi kuchukua uamuzi wa aina kama aliyechukua Snura kwa kuwa yeye bado ataendelea kufanya hizo kazi ambapo yeye ni director lakini pia ni mwigizaji. Kwa upande wake Snura aliweza kuimba kwa viwango vikubwa zaidi na nyimbo zake zikapendwa, huku akiwa hasimu wake alikuwa ni Shilole ambaye walikuwa wanashindana, lakini safari hii yeye ameamua kumrudia Mwenyezi Mungu baada ya kudai kwamba ameona yote alikuwa anayafanya haikuwa hayampendezi Mwenyezi Mungu, ila kwa sasa ameamua kumrudia Mwenyezi Mungu na amerudi rasmi na hataki tena kufanya mambo ya muziki, lakini hataki tena mambo ya kuigiza, na anaomba nyimbo zake zisichezwe kwenye media yoyote au kwenye taasisi yoyote ambayo ni ya binafsi. Aliweza kuzungumza Snura almaarufu Snow Sexy ambaye amefanya kazi kwa viwango vya juu sana. Hivyo tutazingatia maoni yake ambayo ameweza kuyatoa, na nafikiri wengi watakuwa wameshaelewa, na huku wengi wamempongeza kudai kwamba hatua aliyochukua ni nzuri zaidi, kwa kuwa kumrudia Mwenyezi Mungu na kuacha yale ambayo ulikuwa unafanya basi ni jambo ambalo linampendeza zaidi Mwenyezi Mungu, tofauti na hapo awali. Endelea kufuatilia, subscribe, weka alama kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ninapoweka kwenye channel yetu.